Kweli kesho tunaanza kucheza na michezo yetu iliyobaki tukianza na KMC. Ni mchezo ambao mimi nimeuangalia. Tulicheza awali tukapata matokeo, lakini tunajua wanaingia kwenye uwanja wetu wa nyumbani Mkapa. Sisi tumejiandaa vizuri kama alivyosema kapteni wangu kwamba wachezaji wamejiandaa vizuri, tumeandaa kiufundi. Tunakwenda kesho, tutacheza mpira sio wa kuja kukaa nyuma sana, tutacheza mpira wa kushambulia na vile vile tukiwa na tahadhari kabisa kwa timu ambayo tunacheza nayo, tunajua itakuwa ngumu. Kwa hiyo tumeweka katika mazingira yote kwamba lazima tucheze kushambulia tuweze kupata matokeo na tuweze kuwapa wana Yanga kile ambacho wanataraji kutoka kwa timu yao. Kwa hiyo hilo ni kubwa ambalo tumejiandaa. Kama mimi mwalimu nimefanya kazi yangu kubwa. Kesho itakuwa wakina Lamile pamoja na kikosi chao kwamba wahakikishe ndani ya uwanja sasa yale tuliyokuwa tunaambiana katika mapumziko na mazoezi tunafanya wanayatumia kesho. Tunajua KMC ni timu yenye ushindani, iko katika nafasi nzuri za ligi. Kwa hiyo ni timu nzuri, sio ya kusema nini. Katika timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu zina upinzani mkubwa sana, especially hata zinapokutana na Yanga. Lakini sisi tuko tayari. Tumelijua hilo kama alivyosema kapteni wangu kwamba toka amefika Yanga hajawahi kuona mechi nyepesi mbele yake. Kwa hiyo ninachosema mimi ni kwamba ni kweli, hali kama hiyo ndio inatukomaza kuonekana timu kubwa. Na timu kubwa lazima hakikishe unadhihirisha ukubwa wako, ubora wa wachezaji, na wadhihirishe ndani ya uwanja. Kwa hiyo hilo captain amenihakikishia pamoja na wachezaji kwamba wako tayari, na mimi kama mwalimu nasema tuko tayari.